Kwenye eneo bunge la Keiyo Kusini katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wameandamana hadi mji wa Iten kwa kile ambacho wanadai kuwa hawapati mafunzo bora, mwalimu mkuu kutofika shuleni na pia mazingira duni ya shule hiyo. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti hiyo Julius Maiyo, ni kuwa kando na madai ambayo wanafunzi hao wametoa ni kuwa hawakuharibu chochote, huku akiongeza kuwa wamerejeshwa shuleni. Kwa upande wake, afisa anayesimamia masuala ya elimu katika eneo la Keiyo Kaskazini Alice Sitienei amewataka viongozi wa shule hiyo kuwasikiza wanafunzi na kutatua changamoto ambazo zinawakumba.
Hivi leo asubuhi tumepata maandamano ya wanafunzi kutoka shule ya upili ya Lelboinet. Boys wamekuja hapa wakilalamika juu ya mambo kadhaa. Baadhi ya maneno ambao wamelalamika juu yake ni maneno ya afya, kwamba vyoo vyao vimejaa, na pia mahali ambapo wanaoga, bathrooms, hazina milango, na kwamba sanitation ya hiyo ya shule yao si mzuri. Jambo lingine ambalo waliweza kuraise ni kwamba masomo hawafundishwi vilivyo na syllabus coverage iko chini. Tumesikilizana hapa na TSC pamoja na Ministry of Education kwamba lazima hatua ya haraka ichukuliwe, na tayari tumeambia sub-county team ya Keiyo South iweze kuform team kesho, iweze kuvisit that school, come with the findings, report to the county, alafu we act on those reports as soon as possible.
Kwa hivi sasa siwezi sema kwamba ni hatua gani tutachukua. Nafikiri kwamba tungeipa muda kwanza tuweze kujua ground iko namna gani, yale yote wamesema kuhusu mwalimu mkuu kama ni ya ukweli ama si ya ukweli. Alafu kutoka hapo kuna taratibu ambayo tutafuata kama Teacher Service Commission kuona kwamba jawabu limepatikana kwa jambo hili.
Kile ambacho tunazingatia saa hizi na tunaeleza mashule zetu ni kuwa wawe na uhusiano mzuri na wanafunzi, wanafunzi waweze kuyaeleza maoni yao, na tena walimu waweze kuwa na wakati wao kusikiza wanafunzi ili waweze kutatua baadhi ya shida ambazo zingeweza kutatuliwa pale shuleni. Kitu kingine ni kuwa halmashauri za shule waweze kufanya kazi pamoja na administration, principal na walimu ili waweze kumaliza hali ya hizi changamoto mingi zinatokana na pale shuleni, na kama kuna changamoto yoyote waweze kuketi pamoja ili waweze kuyatatua mapema.
Tuangazie kwingine na ni kwamba ni